Aliniambia hivi na hivi, aliniambia ondoka hivi na hivi. Ndio maana mimi kwenye ndoa naheshimu. Jamani, Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu aliyeanzisha ndoa ndiye anayesema kwamba lazima ndoa ziheshimiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ukikosea kwenye ndoa, maana yake umekosea kwenye maisha yako yote, itakutesa. Ndio maana vijana mnaooa, mnaotaka kuoa, ni lazima muwe makini katika eneo hili, kwa sababu ukikosea ndo umekosea. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa na mtu mmoja nikawa naongea naye jana, anasema mtu akaitwa si wasajili wa ndoa, lazima pale unamhoji ndoa unataka iwe ya mke mmoja au wake wengi. Kuna vipengele vya namna hiyo lazima vijazwe pale. Hata hawa pia niliwauliza siku nimekaa nao, nikamwambia unataka ndoa ya wake wengi, ya mke mmoja? Rehema akasema nataka ya mke mmoja. Nikamwambia safi. Na wewe Clement ya mke mmoja. Sasa kuna wengine wakasema mimi nataka iwe huenda ya wake wengi. Yaani nataka kapewe kampenyo penyo hapo ili hata wakikorofishana aweze kumpiga chini, maana alisajili kwamba huenda ikawa ya wake wengi.